Majina naitwa Kelvin Lubagula, ni mkazi wa Kigamboni. Kwa kweli mfumo wa kidigitali umeturahisishia sana, kwa sababu hapo nyuma ilikuwa mtu kila unapopita inabidi kulipa labda 1500 kupita mara tatu mara nne. Unakuta na kwa watu wenye mizunguko mingi ya kutoka Kigamboni kwenda mjini ilikuwa ni gharama kubwa, lakini kwa sasa tumeweza, unakuta unajiunga na kifurushi. Kama mimi nimejiunga na kifurushi cha mwezi mmoja ambacho unalipa 35,000 kwa mwezi na unaweza kupita unlimited. Kwa hata kama nina mizunguko ya kwenda mjini mara tano, mara sita, mara saba nakuwa naweza kupita. Vile vile wameturahisishia, wametuwekea njia yetu kwa watu wenye kifurushi. Kwa hiyo ukitoka kule unajua kwa mtu mwenye kifurushi naenda njia gani. Ukifika pale hakuna kukaa kwenye foleni tena. Yaani hata ile kusema kusubiri dakika 2, dakika 3 apate change afanye nini, hakuna. Unafika geti inafunguliwa, unaendelea na safari. Kwa kweli imeturahisishia sana kwa watu wa Kigamboni.
Pengine wito wako kwa hilo kwa wengine ambao bado hawajajiunga na vifurushi.
Yes. Kwa watu wengine na washauri wote tujiunge katika kifurushi hii ya kidigitali tuweze kupata kuvuka kwa urahisi, na pia unaweza ukadownload hata kwenye simu yako mwenyewe. Una download, unapata control number, unachagua aina ya kifurushi unachotaka, unalipia na rahisisha sana, hakuna usumbufu. Kwa hiyo nawashauri watu wote wakazi wa Kigamboni na hata ambao sio wakazi wa Kigamboni wenye mizunguko mingi kuja Kigamboni, tutumie daraja, tutumie njia ya kidigitali kuvuka kurahisisha safari zetu.
Kwa majina yangu naitwa David Charles, ni mkazi wa hapa hapa Kigamboni. Mfumo wa kulipia vifurushi kwenye bodaboda imeturahisishia sana, tuseme maisha na muda pia. Na pia muda wetu unakuwa ni kwamba hatuna foleni. Kwa maana kwamba kulipia kifurushi kimetusaidia sana sisi wana bodaboda. Ninachowashauri wenzangu na mimi wajitokeze kwa wingi, waje walipie kifurushi kusudi ili wasisababishe foleni na mambo mengine.
Majina naitwa Bakari Kamanga. Mimi nilikuwa ni mtu wa mwanzo mwanzo kabisa katika kujiunga kwenye mfumo huu. Mfumo huu ni mzuri kwa sababu kwanza unapunguza gharama. Gharama ambayo tulikuwa tukilipa mwanzoni sasa hivi imekuwa karibu maradufu ya unafuu, kwa sababu kwa shilingi 35,000 unaweza kutumia kwa mwezi mzima, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Hata kama kwa mfano kifurushi labda cha siku, ambapo kwa siku kama unapita labda kwenda tu na kurudi unalipa shilingi 3,000 baada ya punguzo. Lakini kwa shilingi 2,500 unaweza ukaenda mara nyingi unavyotaka. Lakini pili, kila unapopata safari ukiwa na bando, yani haikupi mawazo, kwa sababu unaweza ukaenda kazini umesahau kitu. Sasa unajikuta tena, nipita tena nilipe tena shilingi 1,500, kwa hiyo unajikuta kuna ule usumbufu wa kila saa kuangalia mfumo. Kwa hiyo ninawashauri watu waweze kujiunga na mfumo huu. Lakini pili, kwa sababu wameweka pia njia za kupita kwa watu ambao waliolipa kifurushi, ambapo unakuwa na muda mchache sana wa kupita, yaani sekunde kama 2 au 3 ushapita. Tofauti na mwanzoni unajikuta labda unaanza kujisearch hela, utoe change na nini na hela, labda pale change inaweza kuwa hana. Kwa hiyo unaweza kujikuta ukakaa kama sekunde 30 mpaka 40 kwa ajili ya kusubiri change. Lakini ukiwa na bando, yani ndani ya dakika moja, ndani ya sekunde 2 3 tayari umeshapita. Kwa hiyo nawashauri watu wengi kwamba waweze kujiunga na mfumo huu, ni mzuri na unapunguza sana foleni. Ukiangalia kwa watu ambao wanaopita na bando, yani foleni yake inaenda haraka sana kuliko watu ambao wanaolipa kwa hela cash.
Kwa jina naitwa Donald Kenan Mhaiki, ni mkurugenzi wa TEHAMA katika Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii ulipitia gharama za tozo za darajani kwa vyombo vya moto vinavyopita hapa na kufanya punguzo katika hizo tozo. Na punguzo hilo lilianza kutumika rasmi mwezi wa 5 mwaka 2022, ambapo hakukuwa tu na punguzo la tozo bali tuliintroduce vile vile punguzo zaidi kwa ku introduce bando, kwa maana nyingine punguzo zaidi ambalo mtu anaweza akalipa kwa kupita kwenye daraja hapa kwa wiki, kwa siku na kwa mwezi. Kwa wale watumiaji wa daraja hili, kwa mfano mtu alikuwa anaweza anagharamia wastani wa sio chini ya shilingi 90,000 kwa mwezi. Kwa sasa hivi anaweza kulipa shilingi 35,000 tu.
Na hii inamwezesha kupita katika daraja kwa siku zote 30 bila kuwa na limit.
Na labda pengine mfumo unafanyaje kazi?
Mfumo huu kwanza unahitaji mtu ajisajili, na kuna njia tatu ambazo unaweza kujisajili, aidha kwa hapa hapa darajani au kwa kupitia mtandao, kwa maana kwamba kuna poto ambayo mtu anaweza akajisajili, na kwa kuwa vyombo vingi vimeshapita hapa na viko kwenye database yetu ya mfumo, basi hakuna haja ya kuleta tena chombo hapa, ni anaingiza tu namba yake na taarifa za muhimu ambazo zinaweza kumwezesha kupata control number. Anachagua bando hilo anataka kulipia, la siku, la wiki au hata la mwezi, na kisha anaweza kulipa kwa kupitia njia yoyote atakayo prefer, iwe bank au wakala au hata kwa njia za mitandao ya simu.
Kwa majina naitwa Emmanuel Masika, ni msimamizi wa daraja hili la Kigamboni. Nipende tu kuwaeleza watumiaji wa daraja na wananchi kwa ujumla kwamba punguzo hili na mfumo ambao tunautumia umesaidia urahisishaji mkubwa wa upitaji hapa. Unakuwa hakuna foleni, lakini ulipaji wake ni rahisi, na kama alivyosema mkurugenzi wangu kwamba punguzo limekuwa ni zaidi ya 75%. Kama mtu alikuwa analipa 90,000 sasa analipa 35,000. Kwa hiyo tunaona ni gharama kubwa sana ambayo mwananchi ameweza kuisave. Lakini pia ile usumbufu wa kuanza kutafuta pesa, kurudishiwa chenchi, sio kusubiri risiti unakuwa haupo. Kwa hiyo inamwezesha mtu kupita kwa haraka kwenda kwenye shughuli zake. Na nitoe rai tu kwa wale ambao hawajajiunga, basi watumie fursa hii kujiunga na mfumo huu ili waweze kuendana na dhana halisi ya serikali ya kuondoa ugumu wa maisha kwa wananchi. Asante.
Na labda mpaka sasa hivi tuna jumla ya watu wangapi ambao wameonyesha nia kutumia mfumo?
Na waliokwisha kuonyesha nia wako karibu 7,000. Hii ni jumla ya wenye magari madogo na ya kati na mabasi ya daladala na vile vile vyombo vya pikipiki. Waliokwisha kujiunga wamefika 7,000 mpaka sasa hivi. Na ulipaji wake ni rahisi kwa sababu tunatumia ile njia ya kiserikali ya GPG.
Kwa majina naitwa Judith Kebara, meneja NSSF mkoa wa Kigamboni. Kwa kweli huduma hii ni huduma bora sana ambayo mfuko imetoa kama fursa kwa wanachama wetu na wanafanyakazi kwa ujumla. Manake kama ulikuwa unatumia shilingi 1,500 tu kwa kupita, ina maana kwa mfanyakazi, mfanyabiashara ambaye lazima awe na shilingi 3,000 kwa siku, sasa atatumia shilingi 2,500 ambayo atapita zaidi ya mara moja. Kwa hiyo ni kitu fulani kizuri sana. Hivyo hivyo kwa mtu wa mwezi ambaye angetumia 60,000 na kitu, lakini sasa anaenda kutumia 12,000 tu kwa bando la wiki. Kwa mwezi ambaye angetumia 90,000 sasa hivi anaenda kutumia 35,000. Kwa hiyo tunaona kwamba vipato vinaenda kuongezeka, hali ya uchumi na inapunguza pia msongo wa mawazo, kwa sababu sio kila siku unakuwa na pesa, hauhitaji kutembea na pesa. Unapokuwa na hii kadi, ina maana kwamba hautakaa foleni, utapita moja kwa moja na maisha yataendelea kuwa rahisi. Kwa hiyo ni wasihi wanachama wetu na wadau wote kwa ujumla tutumie mifumo hii, sababu ina faida sana kwetu.
Naitwa Lulu Mengele, meneja uhusiano Mfuko wa Taifa Hifadhi ya Jamii. Kama tunavyojua kwamba NSSF ina majukumu makuu manne: kuandikisha wanachama, kukusanya michango, kuwekeza na kulipa mafao. Tulipo hapa leo ni moja kati ya eneo la uwekezaji ambapo mfuko umefanya. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita ambao yenyewe serikali ya awamu ya sita yenyewe ndio ilitupa maelekezo jinsi gani ya kuweza kupunguza gharama ili tuweze kuondoa kero kwa wananchi na watumiaji wa daraja hili la Nyerere. Kwa hiyo Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii ni mfuko ambao sikivu, mfuko ambao unatekeleza vitu kwa vitendo. Tukaona ni vema tuweze kupunguza gharama ya tozo kama walivyotoka kuongea viongozi wenzangu wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii. Kwa hiyo NSSF tunaendelea kuwakaribisha watumiaji wa daraja hili waweze kulitumia ili waweze kupunguza gharama za maisha. Kila siku sisi NSSF tunasema tunajenga maisha ya wanachama wetu ya sasa na baadaye. Kwa hiyo tunaendelea kutoa rai kwa yule mwananchi ambaye atapenda kutumia daraja hili la Kigamboni aweze kuweza kujisajili, kuweza kupata bando. Tunaendelea kuwakaribisha ili tuweze kuendelea kujenga maisha yao ya wanachama pamoja na wadau ya sasa na baadaye.
Karibuni sana, tuendelee kutumia daraja letu la Nyerere. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.